Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo naibu waziri amesema kwamba chuo kile kina uwezo wa kudahili wanachuo 1200 na ameeleza mwenyewe kwamba 2015-16 ilidahili wanachuo 238. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na miundombinu iliyopo na rasilimali iliyopo pale, kuwa na wanafunzi 234 kati ya 1200, hatuoni kwamba hatukitendei haki chuo hiki. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, je, kwa sababu kuna utaratibu ule wa kuwadahili kupitia mtandao, ni kwa nini sasa serikali isifike mahala ikaruhusu, kwa sababu huko vijijini hakuna mitandao, ili watoto wa wanavijiji huko vijijini na wenyewe waweze kupata hizi nafasi? Kwa nini sirejee utaratibu wa kuandika barua pamoja na kutumia hizo internet kwa wenzetu walioko mijini? Swali langu la pili, hapo kule zamani utaratibu ulikuwepo, wanafunzi ambao wako mashuleni walikuwa wanaomba walikuwa wakiomba nafasi za ualimu kupitia wakiwa mashuleni. Je, kwa nini wasirudishe utaratibu huo ili mtu aweze kuomba akiwa shuleni ili tuweze kupata wanachuo wa kutosha kuliko kuwa na chuo ambacho kinataka wanafunzi 1200 alafu anadahili wanafunzi wanachuo 234. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anna Kitanda kama ifuatavyo. Ni kweli baada ya kuboreka kwa miundombinu hiyo, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba chuo hicho kinachukua wanafunzi wanaostahili kuwepo. Ieleweke kwamba baada ya kubadilisha hizo sifa, kwanza hali ya ufaulu wa wanafunzi katika shule zetu ulikuwa uko chini, lakini pia kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanachangiwa humu bungeni juu ya sifa za mwalimu, kwa sababu mwalimu ilikuwa inaonekana kwamba anapelekwa mtu asiye mwenye sifa hafifu. Kwa hiyo wizara ilifanya marekebisho na kuona kwamba sasa sifa ziwe mwisho ni daraja la tatu. Kwa hali hiyo, kwa mwaka wa kwanza tulikuwa na wachache, lakini kwa hali ya sasa hali ya ufaulu imeboreka kutoka katika shule zetu za serikali na zisizo za serikali. Kwa hiyo tunao wanafunzi wengi ambao wanaweza kupelekwa huko. Hali kadhalika niseme tu kwamba katika swala la udahili, swala hilo tunaliangalia na kamati yetu ya huduma za jamii imelizungumza sana, lakini tunaangalia namna bora ya kudahili bila kupoteza dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa ubora unalindwa. Kwa hiyo tutafikia maamuzi baada ya tafiti zinazoendelea. Lakini vile vile kupitia hiyo niseme tu kwamba swala la kuwapeleka wanafunzi moja kwa moja kupitia shuleni ni kwamba wanafunzi hao wawe mpaka wameshafanya mitihani na wengine wanachukuliwa kutokea katika ngazi mbalimbali za uombaji. Kwa hiyo matokeo yao ndio yanayowapeleka huko, sio tu ili mradi yuko pale shuleni na aanze kujaza. Kwa hiyo swala ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi anayepelekwa katika chuo cha Korogwe na vyuo vingine vyote ni wale wenye vigezo vya ubora unaohitajika.
Asante. Mheshimiwa Martha Umbulla.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia, kwa kifupi tu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongea kwa kifupi. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na nilikuwa napenda tu kuongezea jambo dogo kwamba swala hili la vyuo vya ualimu kuwa na wanafunzi wachache kuliko uwezo wake lilitokana na uamuzi wa kuwapeleka wanafunzi UDOM ambapo ilisababisha mrundikano, na hivyo basi nilikuwa nataka kulihakikishia bunge lako tukufu yale mambo yaliyokuwa anasema kwamba serikali iliondoa wanafunzi UDOM kwa ajili ipate nafasi sio kweli, kwa sababu serikali iliona ni vizuri kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba vyuo vya ualimu vichukue wanafunzi kulingana na uwezo wake. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Martha Umbulla, tafuatwa na Mheshimiwa Rhoda Kunchela.
Asante sana Mheshimiwa. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina swali dogo la kuongezea. Kwa kuwa swala la changamoto kubwa ya rasilimali watu katika Wizara ya Elimu hasa kwenye vyuo vyetu na hata shule za sekondari bado ni changamoto kubwa.
Na kwa kuwa hali hii inapelekea pia baadhi ya waratibu wa elimu kupangiwa masomo ya kufundisha sawa sawa na walimu wengine, hali inayopelekea kwamba wanaona kama ni kazi iliyoko nje ya job description zao. Je, serikali haioni kwamba kuna haja sasa ya kufikiria kwamba kwa kuwa hiyo ni kazi ya ziada, basi waweze kupewa posho ya ziada hawa waratibu wa elimu kuliko hali ya sasa ambayo wanafundisha kama walimu wengine lakini hawana nyongeza ya mishahara?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, sorry, TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza kwa niaba ya Wizara ya Elimu. Naomba kujibu swali la nyongeza lililoulizwa na Mheshimiwa Mbunge Wambura kama ifuatavyo. Kwa kulitambua hilo, serikali ndio maana imeamua sasa hivi kuweka posho ya madaraka ambayo mwanzoni haikuwepo hivi sasa. Na takriban kipindi kilichopita hapa tumelipa takriban shilingi bilioni 15 kwa ajili ya posho ya madaraka. Kwa jambo hili serikali tumelizingatia, tunalifanyia kazi, na hivi sasa wale kutokana na jukumu hilo wana posho maalum kila mwezi kuanzia walimu wakuu wa shule za msingi, walimu wakuu wa shule za sekondari, hadi kadhalika waratibu walimu wa kata katika maeneo yetu.
Asante Mheshimiwa Rhoda Kunchela.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka kuuliza swali la nyongeza kuhusiana na elimu mkoa wa Katavi. Ukosefu wa chuo kikuu cha kilimo mkoa wa Katavi kimeleta usumbufu kwa wananchi wa Katavi kwa sababu serikali ilitenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa chuo hicho cha kilimo, lakini chuo hicho kimeyeyuka na serikali ilitenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha kilimo. Sasa nini mkakati wa serikali kufuatilia zile pesa zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kilimo mkoa wa Katavi?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Chuo kikuu kilichokuwa kinategemewa cha mkoa wa Katavi kilikuwa kinadhamiriwa kujengwa kwa ushirikiano wa halmashauri ya Mpanda pamoja na wawekezaji ambao walikuwa wameingia nao ubia. Lakini kilichoanzia ni kwamba kwanza katika taratibu zilizokuwa zinaendelea kulikuwa na swala la mbia kutaka kupewa dhamana ya serikali katika kujenga chuo hicho. Na hilo tuliona kwamba kama mtu anahitaji kujenga chuo, wakati yeye tunategemea kwamba ni mwekezaji atakuja kuwekeza katika kile chuo, dhamana ya serikali inaweza ikasababisha mtu kuchukua deni mahali na kukimbia na kazi isiyo imefanyika. Ni vema mwekezaji awe ni mwekezaji wa kweli na awekeze kadiri inavyotakiwa. Lakini hata hivyo, kwa fedha zilizotolewa, halmashauri ya Mpanda inafahamu juu ya mambo yake, na hivyo kwa kutumia baraza lao wafuatilie na kuona kwamba fedha zao hazipotei.
Asante waheshimiwa wabunge.